Asili ya lile jengo, na kwa hakika leo nimekuja na jibu. Nimekuja na jibu kwamba kwa muda huu ambao tunajipanga kujenga zahanati, na kwa hakika hapa tufikirie kujenga kituo cha afya. Tusiwaze zahanati tena, si ndio jamani? Tuwaze kituo cha nini kiwe ni kikubwa kabisa, hata kama upasuaji mdogo tu tunafanya hapa. Kwa hiyo katika kuibua, mtendaji wa kata, ibueni kujenga kituo cha afya. Eneo hilo ambalo mlikuwa mnasema mwenyekiti, tengeni maeneo kwa ajili ya mambo kama haya. Unaweza kaja neema hapa ya hela, kaambia nawaletea milioni 400 ghafla, wengine wanaletewa huko. Tukiwaletea hapa milioni 500 ghafla hapa, mtapata pa kujenga? Mtaanza kuhangaika. Kwa tengeni mapema, ili eneo ni kwa ajili ya shughuli hii. Na wakati najipanga hayo yote, ninamwelekeza mkurugenzi wa halmashauri, hili jengo kuanzia mwezi ujao tuanze kuwapimia wakina mama hapa, wasiende pale. Lakini wakati wote tunajipanga kuwapimia kina mama hapa, mwezi unaofuata au Januari tuweze kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mganga muda wote aanze kutibu hapa. Tulete dawa kidogo tuzigawe na zile za huko tuwaletee, kwa sababu eneo hili kuna watu zaidi ya 8,000. Watu 8,000 hao lazima tujali afya zao. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imeongeza bajeti ya dawa kutoka bilioni 67 mpaka bilioni 270. Maana yake inaleta fedha kwa ajili ya dawa. Sasa kwa nini tukose sisi watu wa SIUYU? Tukose kwa sababu tu hatuna zahanati? Hapana, lazima tufanyeje? Tuweke kitu cha muda tuwatibu watu wetu hapa. Kwa na kuagiza DMO, bahati nzuri kwa niaba ya DMO kwa hapa, haraka sana wekeni utaratibu, mumlete kwanza mama huyo mhudumu awe anakuja kupima hapa. Apime hapa kwa mwezi mara moja, wakina mama wasitembee kwenda mbali kule. Wao wanaishia hapa. Hilo la kwanza. Mwezi unaofuata tuweke utaratibu wa baadhi ya vifaa tuanze kuwatibu watu hapa hapa, kupima malaria, sio kupata homa, sio nini, vidonda kufunga, vitu kama hivyo. Mambo yote yaishie hapa. Hapo vipi jamani? Hapo vipi jamani? Afya oye! Afya safi. Kwa niombe sana, hilo ilikuwa ni dhamira. Mheshimiwa diwani alikuwa ananisumbua sumbua, nikasema bado tutakuja kusema. Kwa mambo yalikuwa mengi sikupata nafasi. Sasa kwa sababu ametangulia mbele ya haki na huko aliko Mungu atakuwa anajua kwamba kweli tuliongea naye, na tunaomba iwe kama ni kumwenzi kwamba lile eneo pale tuliweke kwa ajili ya huduma ya watu wake ili waweze kupata huduma na hususan kupunguza vifo vya mama na mtoto. Lakini kwenye eneo hili nisisitize wakina mama wenyewe kwenda kliniki. Vifo vingine vinatokea wakina mama hawaendi kliniki. Kwa hiyo anakuta anaenda kujifungua ana matatizo hatujawahi kuyajua. Kwa hiyo matokeo yake tunahangaika, anajikuta anafariki au mtoto anafariki. Tumeambiwa juzi kwenye tathmini ya vifo vya mama na mtoto katika mkoa, na juzi nimesaini mkataba mwingine wa kwamba nitawalinda wakina mama wajawazito na watoto wavuke salama. Sasa nimepewa jukumu na mimi nimelirudisha huko. Sasa leo nawarudishia na wengine ambao wanahusika, maana huwa hawahusiki. Afya kina mama oye! Kwamba mama mjamzito, tumesema ujauzito sio ugonjwa.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania.